Bariki na kulitukuza jina lako Jehova. Tunakutukuza na kukuheshimu sana kwa sababu unastahili sifa za mioyo yetu. Asante kwa wakati huu mzuri ambao neema yako imetuwezesha tena kusikia sauti yako. Asante kwa Roho yako Mtakatifu msaidizi uliyetupa, anayeweza kutuongoza, anayeweza kutufundisha na kututia katika kweli yako, na hiyo kweli yako iweze kutuweka huru kwa utukufu wa jina lako takatifu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Somo la leo lina ujumbe unaosema ngazi ya Mungu kwenda juu. Ngazi ya Mungu kwenda juu. Ngazi ya Mungu kwenda juu. Na msingi wa somo hili tunaupata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28 mstari ule wa 12 na wa 13. Nami nitasoma kama ambavyo imeandikwa. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Haleluya. Ngazi ya Mungu kwenda juu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie ngazi na umuhimu wake. Ngazi ni nyenzo au kifaa kama nyenzo nyingine au vifaa vingine vinavyotumika kuweza kufikia mahali ambapo ni pagumu kufikiwa au si rahisi kufikiwa bila hizo nyenzo au hivyo vifaa. Na kuna nyenzo mbalimbali ambazo zinaweza zikamfanya mtu au hizo nyenzo akazitumia au vifaa akavitumia vikamsaidia na kumwezesha kufikia kwenye malengo yake au kufika kileleni, kwenye kilele cha mafanikio yake. Nyenzo hizo zinazotumika kama ambavyo tumeona, nyenzo mojawapo ni ngazi ambayo tutajifunza zaidi kwenye somo hili. Lakini kuna nyenzo nyingine ambazo pia huwa zinatumika kama vile daraja. Daraja pia huwa linatumika kama nyenzo ya kukuvusha kwenye mto au kwenye bahari na kufika ng'ambo. Lakini pia nyenzo nyingine inaweza kutumika ni mlango. Mlango ndio unaweza ukakufanya ukatoka mahali pamoja na kwenda mahali pengine baada ya ule mlango kuwa umefunguliwa, baada ya kuwa wazi, kama ambavyo tunaona Paulo na Sila walipowekwa gerezani, milango ya gereza ilipofunguliwa, hiyo ilikuwa ni nyenzo ya kuwafanya wao sasa watoke. Au Petro alipowekwa gerezani na kulindwa na ulinzi mkali, lakini tunaona mlango Wa gereza ulipofunguka ulikuwa ni nyenzo pia ya kumfanya Petro aweze kutoka mahali pale alipokuwa amefungiwa na kwenda kuendelea na huduma. Lakini kuna nyenzo nyingine ambayo ni dira. Dira. Dira ni chombo kinachokuonyesha mwelekeo. Na hasa kama uko porini umeshapotea na kule unakotaka kwenda uelewi, hiyo dira inakusaidia kukuonyesha mashariki ni wapi, kaskazini ni wapi, kusini ni wapi, magharibi ni wapi na kaskazini ni wapi. Kwa hiyo ni nyenzo pia ambayo inaweza ikakusaidia kufikia malengo, kufika mahali unapopatamani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kuna nyenzo nyingine nyingi ambazo zinatumika kuweza kufikia malengo. Lakini katika somo hili la ngazi ya Mungu kwenda juu, tutaangalia zaidi nyenzo hii ya ngazi. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kama ambavyo tumesoma kwenye maandiko yetu ya msingi, habari ambazo tumezisoma kwenye Mwanzo 28 mstari wa 12 mpaka wa 13 ni habari zinazomzungumzia Yakobo. Na tunaona Yakobo baada ya kuanza safari, kisoma ule mstari wa 10, anasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha. Haleluya. Kwa hiyo unaona hata Yakobo alitumia nyenzo ya njia kutoka Beersheba kwenda Harani. Na maandiko yanasema akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Sasa alipolala usingizi, ndio hapo habari ya ngazi inapoanzia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama ambavyo tumeona, ngazi ni kifaa au nyenzo inayotumika kufikia malengo fulani. Safari ya Yakobo, tunaona huyu Yakobo alikuwa na malengo katika maisha yake. Tangu alipokuwa tumboni mwa mama yake, shauku yake au haja ya moyo wake, alikuwa na malengo ya kuwa kichwa na sio mkia. Alikuwa na malengo ya kuwa kiongozi na sio kuwa nyuma. Alikuwa na malengo ya kuwa juu na sio kuwa chini. Kwa hiyo safari yake ilikuwa ni kwenda juu, kwa sababu alikuwa amejitambua ya kwamba yeye sio wa chini, yeye ni wa juu. Na ndio maana kuna mwimbaji mmoja anaimba anasema, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, Juu sana. Japo naishi hapa duniani, lakini mimi sio wa hapa duniani. Mimi ni wa juu, juu sana. Japokuwa naishi hapa duniani, hapa duniani sina mji udumuo. Japokuwa naishi hapa duniani, mimi sio raia wa hapa duniani. Uraia wangu ni wa juu. Uraia wangu ni wa mbinguni. Na hapa duniani sio nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu ni juu. Na siku moja nitarudi nyumbani. Ndivyo ambavyo Yakobo alikuwa na maono ya kuwa juu, juu sana. Na kutokana na maono hayo aliyokuwa nayo Yakobo ya kwenda juu, alihitaji nyenzo za kumsaidia au nyenzo za kumfikisha pale alipotamani. Na maandiko yanasema ya kwamba waongoza katika bandari walioitamani. Kwa hiyo safari ya Yakobo ya kutoka Beersheba kwenda Harani hakuwa yeye peke yake. Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu aliweza kutembea naye. Mungu aliweza kuliheshimu agano aliloliweka na Ibrahimu. Mungu aliliheshimu agano aliloliweka na Isaka. Na Mungu kwa kuheshimu lile agano, tunaona Yakobo aliposhika njia, Mungu akawa pamoja naye. Kama neno la Mungu linavyosema, nitakuwa pamoja nawe, sitakuacha wala kukupungukia kabisa. Na kwa sababu safari ya Yakobo ilikuwa inahitaji msaada wake, ulikuwa unahitaji nyenzo za kumsaidia kufika mahali ambapo moyo wake unatamani, kufika mahali ambapo Mungu anatamani aweze kufika. Na kwa sababu Mungu alikuwa naye, ndio maana sasa tunasoma kwenye ule mstari wa 12 na wa 13, tunaona alipolala usingizi pale akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi. Alafu hiyo ngazi haikuwa ya kawaida. Anasema na ncha yake yafika mbinguni, tena tazama, malaika wanapanda na kushuka juu yake. Yakobo alishawahi kuona ngazi katika maisha yake kama vifaa vinavyowasaidia watu wengine. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kama vifaa vinavyowasaidia watu wengine, lakini sasa anaona ngazi hii ambayo haifanani na ngazi zozote zile alizowahi kuziona.
Kwa sababu ngazi alizowahi kuziona hazikuwa zikifika mpaka mbinguni, lakini hii ngazi sasa ni ya kipekee kwa sababu inafika mpaka mbinguni, yaani ngazi ambayo ina uhakika wa kufikia malengo. Sawa? Haleluya! Ngazi ambayo haiishii njiani, inakufikisha mpaka kileleni, inakufikisha mpaka mwisho wa safari. Unapoitazama ngazi, ngazi ina vikanyagio, na hivyo vikanyagio vimewekwa sawasawa na hatua. Kikanyagio kimoja unapokikanyaga kinakuwa akijaweza kukufikisha pale unapohitaji kufika, lakini kunakuwa na kikanyagio kingine tena. Ukipiga hatua ya pili, kunakuwa na kikanyagio cha pili, cha tatu na vikanyagio vingine ambavyo vinaendelea mpaka pale ngazi itakapoishia. Haleluya! Kwa hiyo hivyo vikanyagio vinakuwezesha kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Ndio maana ukiwa umeokoka, maandiko yanasema ya kwamba maisha yako yanatoka katika ngazi moja na kwenda katika ngazi nyingine, yanatoka katika kiwango kimoja na kwenda katika kiwango kingine. Na kwa kuelewa hilo, mwimbaji mmoja akaimba akasema, hatua moja, hatua, hatua, hatua moja zaidi, Mwokozi nipe hatua moja zaidi. Huyo mwimbaji anapoimba huo wimbo ni sawa na Yakobo aliyekuwa anaiangalia ile ngazi iliyosimamishwa, ngazi ya Mungu iliyosimamishwa mbele yake, ngazi isiyo ya kawaida ya kwenda juu. Kama Yakobo alivyofunuliwa vile, na huyu mwimbaji aliona ngazi kama hiyo ya Yakobo iliyofika mpaka mbinguni, akaona na vile vipandio, akasema ili niweze kupanda hii ngazi ninahitaji Mungu anipe hatua, nipande vile vikanyagio vilivyoko kwenye ngazi, kuanzia cha kwanza, cha pili, cha tatu na kuendelea mpaka nitakapovimaliza hivyo vipandio. Mtume Paulo pia anasema nakaza mwendo. Pendo Kone akaimba anasema, nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Yaani ana maana ya kwamba naendelea kupanda vile vikanyagio mpaka pale safari itakapoisha. Mtu mwingine akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, nishike mkono Bwana nimalize safari. Ni kwa sababu alikuwa anaona ile ngazi ya kwenda juu na vipandio vya yeye kukanyaga ili aweze kufika kileleni.
Na matumizi ya hizi ngazi kama ambavyo tumeanza kuona na tutakavyoendelea kuona kwenye somo hili ni kwamba ngazi inatumika kwenye maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni kwenda juu, ngazi ya kwenda juu kama Yakobo aliyoiona. Lakini pia ngazi hiyo hiyo inatumika pia kushuka chini, kwenda chini. Ngazi hiyo hiyo. Ngazi hiyo hiyo. Kuna watu wanaopiga hatua kwa kukanyaga vile vikanyagio vya ngazi inayokwenda juu. Lakini kuna watu pia ambao wanapiga hatua kushuka chini, kuzimu, kwa kutumia ngazi hiyo hiyo, na hivyo sasa vinakuwa sio vipandio, inakuwa ni vishukio. Vile vikanyagio ambavyo vimewekwa kwenye ngazi. Kuna vikanyagio vya kwenda juu, lakini kuna vikanyagio vya kwenda chini. Vikanyagio vya kwenda juu tunasema ni vipandio, kwa sababu ndivyo vinavyokuwezesha wewe kupanda. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Lakini vipandio vingine vinavyo vya ngazi inayoenda chini ni vishukio, kwa sababu kila unapovikanyaga hivyo vishukio unazidi kwenda kuzimu, unazidi kupotea. Jina libarikiwe, kwa sababu somo letu linasema ngazi ya Mungu kwenda juu na sio ile ngazi ya kwenda chini. Kwa hiyo kama mtu yoyote ataenda chini, hicho sio kipaumbele cha Mungu. Kipaumbele cha Mungu ni kwenda juu, kwa sababu anajua watu wake ni wa juu, sio watu wa kwenda chini. Huko kuzimu hakufai. Huko kuzimu ni mateso. Na ndio maana hata yale mapepo ambayo yalitolewa kwa yule Mgerasi yanamwambia Yesu, usitupeleke shimoni. Shimoni maana yake ni kuzimu. Kuzimu kuna mateso yasiyoelezeka. Maandiko yanasema kuna funza ambao hawafi, kazi yao ni kuwatesa wale watu ambao wanashuka kuzimu, wale wanaoenda kuzimu. Tunapoangalia pia habari za yule tajiri ambaye aliishi maisha ya anasa hapa duniani, maandiko yanasema alipokufa akapelekwa kuzimu na akapata mateso yasiyoelezeka, na akatamani maisha ya maskini Lazaro, kwa sababu yeye Hakuwa kule kuzimu, alikuwa juu. Alipoinua macho yake akamwona Lazaro amekaa kwenye kifua cha Ibrahimu, na akaanza kuomba msaada, na maombi yote aliyoomba hakuna hata ombi moja lililopata kibali, yote yalikataliwa, kwa sababu alipewa nafasi ya kutengeneza akiwa hapa duniani, lakini hakufanya hivyo. Akaichezea nafasi kama watu wengi, kama wengi wenu mnavyochezea nafasi ambayo Mungu anawapatia. Maandiko yanasema baada ya kufa ni hukumu. Ukishakufa tu imeisha hiyo. Hata wale ambao wanawadanganya watu kwa kuwaombea, zile ibada za wafu ambazo watu wanazifanya, wanazifanya tu kwa kujifurahisha, lakini maandiko yako wazi kwamba baada ya kifo ni hukumu, kwa sababu Mungu tayari alishafanya mpango wa ukombozi, tayari alishamtoa mwanao pekee Yesu Kristo, akaja hapa duniani akateseka, akafa pale msalabani kifo cha aibu, damu yake ya thamani ikamwagika, ina uwezo wa kutakasa na kusafisha dhambi za wanadamu. Watu watahukumiwa kwa sababu ya kukataa mpango wa Mungu wa ukombozi. Watu watahukumiwa kwa sababu ya kumkataa Yesu Kristo. Maandiko yanasema na hii ndio hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu. Anasema yeyote mwenye matendo mabaya huichukia nuru na wala haji hata kwenye nuru, kwa sababu akija kwenye nuru matendo yake yatakemewa. Na yeye hapendi kukemewa matendo yake, anayafurahia yale matendo maovu, anaona ni sahihi kuenenda nayo. Yesu akasema alipokuwa anawaambia ukweli watu, ukweli wa neno lake, watu wakasema wewe unatuhukumu, wewe unahukumu. Yesu akawaambia neno moja, akawaambia mimi nikiwa hapa duniani sijaja kumhukumu mtu yeyote, lakini lile neno ambalo nimelisema, yale mafundisho ambayo nimeyafundisha, ndiyo yatakayosimama siku ya mwisho kuwahukumu watu, kwamba walisikia wakayapuuza, wakafananishwa na yule mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Pepo na mvua zilipokuja zikaipiga ile nyumba, ile nyumba ikaanguka, kwa sababu haikujengwa kwenye mwamba ambao ni neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Bwana libarikiwe. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 limegawanywa katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza linaanza na baraka. Anasema utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii na kutii na kutenda yote ambayo Mungu ameyaagiza, ndipo baraka hizi zote zitakapokujilia. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Lakini eneo la pili anasema utakapoacha, utakaposhindwa kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, ukaenda kinyume na kile ambacho Mungu anasema, anasema ndipo laana hizi zote zitakapokujilia. Popote utakapoenda, laana zitakufuatilia. Hata unaenda mahali ambapo watu wanafanikiwa, wewe hutafanikiwa kwa sababu unatembea na laana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona hizo ngazi, ngazi ya kwenda juu ni ngazi ya baraka, Ngazi ya kwenda chini ni ngazi ya laana. Na hizi ngazi pia, kama ambavyo tumeanza kuona, kuna ngazi za aina mbili. Hii ngazi ambayo ule ujumbe baada ya kuwa umefika tayari kazi yake ilishaisha. Lakini ngazi nyingine ya pili ni ngazi hizi za kimwili ambazo unaziona huwa zinatumika kufanya kazi. Kwa mtu anayetaka kupanda juu ya paa, anataka kushuka chini ya shimo, hizo ni ngazi za kawaida. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na umuhimu wa ngazi kama ambavyo tumeona kwamba ni nyenzo ambayo inakusaidia kufika mahali fulani, kama nyenzo nyingine au kama vifaa vingine. Kwa hiyo pasipo nyenzo hiyo, yani pasipo ngazi, haiwezekani kwenda juu. Kwa mtu anayetaka kwenda juu kama ilivyokuwa kwa Yakobo, bila ngazi haiwezekani kwenda juu. Na kuonyesha kwamba haiwezekani, ndio maana tunaona Mungu akampa haya maono ya ngazi ambayo inaanzia hapa chini mpaka mbinguni. Haleluya, kwenda juu. Na Yakobo tunaona alikuwa na malengo ya kuwa juu akiwa hapa duniani, achukue nafasi ya uzaliwa wa kwanza, asizidiwe na Esau, lakini pia asiishie hapo. Ile nafasi ya kuongoza hapa duniani ndio itumike pia na kufika mbinguni. Isiishie hapa, bali aipate na atakapokuwa mbinguni, kwa sababu anaelewa au alielewa ya kwamba hata kule mbinguni kuna kutawala pamoja na Kristo. Haleluya! Kule mbinguni Kristo katika ufalme wake hatawali tu na malaika na maserafi na makerubi, lakini na wale wazee 24, lakini anatawala pia na wanadamu. Haleluya. Kwa hiyo kwenye utawala kuna ngazi, kuna viwango vya kutawala. Kuna ambao wako juu, ambao wengine wanakuwa juu karibu na mtawala au mfalme, wako karibu sana, ngazi tofauti tofauti, mpaka wengine wako chini kabisa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maono ya Yakobo yalikuwa ni kuongoza au kuwa mtawala hapa duniani, lakini pia utawala wake usiishie hapa. Utawala wake pia, kwa sababu mbinguni kuna kutawala na Kristo, na huko pia atawale. Sasa kutokana na hiyo nia, tunaona Mungu anamwonyesha ili aweze kufikia yale malengo, anamwonyesha ngazi ambayo anatakiwa aipande, ngazi itakayotumika yeye kuipanda mpaka afike kileleni. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na hii ngazi ambayo Yakobo aliona imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake ilifika mpaka mbinguni, na malaika wa Mungu walikuwa wanapanda na kushuka juu yake.
Ngazi kwa mtazamo wa kiroho ni Yesu mwenyewe, ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tunaona Yesu Kristo anajitambulisha kwamba yeye kama ilivyo nyenzo, kama vile ngazi, daraja, dira, mlango. Yesu anajitambulisha au utambulisho wake Yesu kulingana na utendaji wake au kazi yake. Tunaona Yesu Kristo mwenyewe kwa jinsi alivyotambulisha utendaji wake, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwamba Yesu yeye ndiyo nyenzo inayoweza kumfikisha mtu mbinguni. Anasema mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu. Sehemu nyingine anajitambulisha ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, kwenye Yohana 15:1. Anasema tawi linalokaa ndani yangu ulisafisha ili lipate kuzaa zaidi. Anasema na ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote. Ni kama vile mtu asipoweza kufika juu pasipo ngazi. Yesu anasema ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote. Lakini kama ambavyo tumeona nyenzo ya mlango, Yesu pia anasema mimi ndimi mlango wa kondoo kwenye ile Yohana 17 10 mstari wa 7. Lakini tunaona Yesu anajitambulisha kwamba anasema mimi ndimi mchungaji mwema kwenye ile Yohana 10:11 na ule mstari wa 14. Anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake au kwa ajili ya kondoo. Kwa hiyo hakuna kiunganishi kingine chochote, hakuna ngazi nyingine yoyote ya kuwafikisha watu mbinguni au ya kwenda juu isipokuwa ni Yesu peke yake, kwa sababu yeye ndiye aliyetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na anasema hakuna aliye na upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo maneno hayo Yesu anasema mimi ndimi, yanatambulisha kwamba yeye ni ngazi kulingana na kazi anayoifanya. Anasema mimi ndimi mkate wa uzima. Anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeyote anayenifuata hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na hiyo nuru. Na mwisho anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Aniaminie mimi, ajapokufa ataendelea kuishi. Kwa hiyo utambulisho wa Yesu kuhusiana na utendaji wake au kazi yake unatuonyesha wazi ya kwamba pasipo Kristo haiwezekani kwenda juu. Kwenye Matendo 4:12 anasema wala hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Na hapo Kuhusiana na ngazi, tayari tumeona ya kwamba tunapozungumzia ngazi tunamzungumzia Yesu mwenyewe. Pasipo Yesu Kristo haiwezekani kwenda juu. Yesu Kristo pia ni msingi, na hakuna msingi mwingine uliowekwa zaidi ya Yesu. Msingi uliowekwa na Yesu ndio msingi sahihi na ndio msingi imara ambao kila mjenzi mwenye hekima anajenga juu yake. Na hii ngazi ya Mungu aliyosimamishiwa Yakobo ilikuwa ni ya tofauti na ya kipekee, kwa sababu tunaona kama ambavyo tumesoma hii ngazi ncha yake, yani ilifika mbinguni, tofauti na ngazi nyingine. Lakini jambo jingine la kushangaza ni kwamba malaika walikuwa wakipanda na kushuka, jambo la ajabu. Hizi ngazi nyingine zote watu tu wenyewe huwa wanapanda, hakuna malaika anayepanda na kushuka, na hazifiki hata mbinguni, zinaishia tu mahali. Lakini jambo jingine la kushangaza kwenye hii ngazi ni kwamba Bwana amesimama juu yake. Haleluya! Maandiko ambayo tumesoma hapo anasema natazama, mstari wa 13 anasema natazama Bwana amesimama juu yake, akasema mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka, nchi uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Kwa hiyo tunaona kwenye hii ngazi Mungu mwenyewe amesimama juu yake na kujitambulisha, kuahidi kumpa nchi Yakobo, yaani kumhakikishia ahadi za agano zilizotolewa kwa Ibrahimu na Isaka hapo awali, akimwahidi pia kwamba atamrudisha Kanaani salama. Unaona Yakobo alikuwa na mke.